Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe ameshukuru serikali ya China kwa kuendelea kuisaidia Tanzania katika nyanja za kisiasa, kibiashara, kiafya, kilimo na kiutamaduni. Waziri Membe ametoa shukrani hizo jijini Dar es Salaam wakati wa sherehe za mwaka mpya wa 2015 wa Kichina. Catherine Nyoni ameandaa taarifa ifuatayo.
China wanaofanya kazi nchini wakijumuika na viongozi wao pamoja na Watanzania kusherehekea mwaka mpya wa Kichina kwa kuangalia burudani mbalimbali. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amesema serikali ya watu wa China imeonyesha ushirikiano na umoja katika bara la Afrika, hivyo hatuna budi kujifunza kutoka kwao.
Taifa kubwa kama la China linapochukua hatua madhubuti ya kuchukua hatua mbalimbali za uongozi bora, zinatoa chachu kwa nchi za Afrika na hasa Tanzania kuiga mifano ya kuwa na uongozi bora, utawala bora na nchi ambayo inakataa kabisa vitendo vyote vya udhalimu. Tunaipongeza serikali ya China.
Kwa upande wa balozi wa China nchini Tanzania, Liu Yun, amesema miaka inavyozidi kwenda mbele, uhusiano baina ya serikali ya watu wa China na serikali ya Tanzania unazidi kuimarika. Hivyo ushirikiano wa watu kutoka mataifa haya mawili uimarishwe kwa kuleta maendeleo.
2014年10月，吉奎特 总 统成 功访华，两国领导人一 致 决定深化互利共赢的全面合作伙伴关系，打造引 领中非合 作的典范。
Uhusiano wa viongozi wa nchi hizi mbili wameukuza na kuuenzi kwa pande zote na kujenga ushirikiano na Tanzania na iwe mfano kwa China na bara la Afrika.
Jamhuri ya Watu wa China wamesherehekea mwaka wao mpya, lakini mwaka wao utaanza kuhesabika tarehe 18 mwezi wa Februari. Kwa mwaka jana alama ya farasi iliwaongoza, na kwa mwaka huu alama ya mnyama kondoo itakuwa alama itakayowaongoza kwa kuwa inawakilisha ni mwaka wa busara, utulivu na unyenyekevu. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.